So saizi unasema una freelance ikicome to sports commentary, hiyo ni freelance, eh?
Sasa ni freelance, nazifanya hapa na pale, ligi ya Kenya,
Mm. Mm.
ligi ya Ulaya na kadhalika, na mambo yetu kidogo kidogo tu kuhusiana na content creation, kuhusiana na michezo na mambo mengine ambayo ni ya kawaida katika jamii, kwa sababu kuna vitu vingi ni sports ambazo zimewekwa nje.
Mm. Yeah. Mm.
So niliona kwenye news unapata umerekodi vitu vingi alafu inapewa dakika 1 ama sekunde 30,
Mm. Yeah.
Mm.
ingine yote inatupwa.
Mm.
So nikasema upuzi sitaki kuona, wacha tufungue ka YouTube channel inaitwa Habari 254 na Bonga Boli Sports.
Mm. Yeah. Mm.
So anything we record, yani tunapata, tunampa mtu muda wake 20 30 minutes anajieleza.
Mm.
Unajua mtu kama Jaco huwezi chukua sekunde 6 alafu nawacha hapo.
Yeah. Mm.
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 Unaona?
Mm.
Should document.
Si bites. Mm. Mm.
So unachukua na kueleza nimetoka huku, nimezaliwa huku, nimefanya hivi.
Yeah.
And in future mtu akitaka kuwa mtangazaji anasema, wacha nipate Jaco hiyo.
Mm.
Wacha ni Ghost Mulee hiyo, Pamzo Omollo.
Mm.
Unajua Pamzo Omollo alikuwa mchezaji wa cricket mzuri sana.
Mm.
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 Ndiye achezee Gor Mahia, Tusker, Kenya na Harambee Stars.
Mm. Mm.
Mchezaji wa cricket.
Mm.
Same tuna kina Austin Oduor. Austin Oduor ni baba mdogo wa nani? Divock Origi.
Mm.
Mm.
Unaona? Watu wameishi hapa Pangani Pangani hao.
Yeah.
So there's a lot as a country ambayo tunaweza fanya.
Mm.
Ni ile tu tuwe sober, tuwe wavumilivu na tuwe na nia ya kufanikisha haya mambo.
Yeah.
Yeah.
Oh, so far umekuwa ukifindaje this media space ya online?
Media space, kitu ya kwanza nafurahi kwa sababu tunaita globalization, utandawazi, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Uwepo wa wifi, uwepo wa YouTube, uwepo wa mtandao wa kijamii umerahisisha mambo mengi.
Mm. Yeah.
Huko hapa unaona vitu vinafanyika Turkey,
Mm.
Johannesburg, Cairo, vitu ambavyo vinafanyika London, New York, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Yaani inarahisisha, na hata ukiweka kitu kwenye mtandao at least, ama mtu akiweka unajifunza.
Mm.
Unajua zamani ilikuwa ni mainstream, KBC ni KBC, mtu mwingine yote hawezi pata nafasi ya kuonekana pale.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ikaja sasa KTN akaongezeka, lakini bado, lakini saa hizi hata with Facebook there's something you can do, unaona?
Mm. Mm. Yeah.
Hata wewe mwenyewe tu you can create something,
Mm.
Mm.
unaona?
Mm.
Kuna vitu watu wanafanya kidogo kidogo alafu wanaanza kutrend.
Me
Mm.
like muchekaga sana 'cause having worked in the like mainstream media, nakumbuka hiyo kitambo nilikuwa na dharau sana online, nilikuwa nashinda sasa hii kitu inaenda wapi, inaenda, unacheki.
Mm.
So eventually, like years later, saizi hata ilikuwa na like mtu wa mainstream media kuniemploy itakuwa ngumu. Kazi, acha ikae tu, because there's a freedom that comes with this. You can talk about anything you can.
Yes.
Kuna hiyo freedom inakuja nayo, which is very neat.
Mm. Mm.
Alafu pia vile umesema, like we learn things, like I don't know if this is something that's actually practical, but kuna kitu niliona South Africa, unaonga during zile protest za Zuma, vile Zuma watu walikuwa na protest, people started entering supermarkets and stealing. So I don't know who decided this, but someone in that supermarket alichukuaga, alifungua mafuta ya kupika,
Mm. Salad oil. Mm.
akamwaga nje.
Wateleze hapo washenzi hao.
Yeah. And unaona nini, alafu unajua, it made me think, that's why I'm saying I don't know how practical it is, but it made me think like if someone was to ever find himself in such a situation, for example hata ile kitu ile happen Westgate, maybe that would be a way to slow down the terrorist, 'cause unless terrorist akuja na kitu ya mafuta ni tricky.
Mm. Mm-hmm. Mm. Hawezi slip out.
Yeah, unajua mafuta ni tricky sana.
Avae hizo buti ya.
Yeah, so you might still not survive, but it might buy you some time. Hata ile kitu ili happen Dusit, by the time wanapanda hivyo kama mmejaza mafuta kwa hizo nini, of course there are few
Mm.
Stairs.
innocent people who now will end up getting caught in the crossfire, but unajua ukiwa in such a point, you are trying to survive by all means necessary.
Mm. Yeah.
So you'd rather ufanye hivo na usurvive, watu kadhaa waende, than yeah.
Casualty lazima wawepo ndio.
'Cause hapo nilionaga South Africa, niko like, I've never thought about this idea, 'cause kila mtu juaga kakinuka end of jificha pa kwa ile kona, but kumbe you can slow down someone and maybe buy yourself some time, because I don't think it's something one expect wanaweza fanya.
Mm. Mm.
So hiyo nilifind from nini. So hii time ukiwork for SuperSport, uliwai travel to South Africa?
Mara mbili hivi.
Yeah.
Tukifanya michuano ya wakianza mambo na matangazo ya English Premier League, La Liga.
Yeah.
Mwisho wakaweka studio hapa Kenya. Saizi ni Watanzania wanaendelea.
Oh, so hii ni kudo the Swahili, the Swahili version of it.
Swahili version ya
Oh, okay. So studio saizi iko Kenya?
Kenya na kila kitu. Kenya have got everything. Unajua pia kuweka mambo iwe sawa.
Yeah.
Unajua kila kitu inategemea pia serikali na goodwill. There's a goodwill from the government kuwekeza wawekezaji waje.
Yeah.
Federation sasa naona wanaweka structures, ligi na natumai sasa tuanza kupata mwongozo. Gor iwe ni Gor Mahia kweli kweli, Leopards iwe ni Leopards ya kweli kweli mzee, eh?
Mm.
Tusker unaona kina Nzoia kozini ajira.
Yeah. Yeah.
Hapo ndio tukiwa na strong local teams kwa maana za vilabu, tutakuwa na very strong national team na tutakuwa na wachezaji wengi ambao wameenda nje ya nchi.
Yeah.
Sasa unaona kwa sababu ya social media, umeuliza social media, a lot of things unaweza fanya hapo na ukaonekana kwa YouTube.
Yeah.
Club ikiwa hata kule Japan wanaona, huyu jamaa tunaweza mpata. Unaona? Ama Europe, jamaa naona mambo yako. Si amekaa tu ana watch the way unacheza nini, alafu anasema huyu jamaa tunaweza mtafuta.
Mm.
Yeah. Yeah, kuna hiyo nini.
Unajua sports inalipa mzee.
Mm.
Inalipa.
Yeah, sports inalipa.
Sports inalipa.
Sports haifai iwe umaskini. Hapa Kenya sports haifai iwe umaskini. Na unajua sports ni taasisi kubwa.
Yeah.
Kuna wachezaji, kuna technical, kuna hiyo federation, club management, kuna suppliers, kuna media.
Yeah.
Unaona? Mambo ni mengi. So hii keki ni kubwa, kila mtu anaweza kata sehemu yake akala pole pole na tukiikuza.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause Kenya I think shida huwaga hiyo, hatufeel ni kama keki ni kubwa. So alafu watu wengine wanataka that nitonga ni instant gratification. So hatuangalii the bigger picture, because the bigger picture is the bigger sports are the, like if SuperSport wangeendelea ile pesa ya 2017 saizi ni 2023, it would have been bigger.
Yeah.
Unajua?
Mm. Mm.
But unaona, tukaend up tumenini.
Mm.
But do you feel like then individual sports, it's easier to get richer na individual sports than team sports, ama is that's not the case,
Inategemea na
the specific sport?
lakini naona zote zafaa ziende kwa pamoja.
Yeah.
Unaona? Ni poa zikienda kwa pamoja. Kwa zungele kama athletics. Sio ni mtu,
Yeah, individual.
lakini sasa itakuwa ni mtu mmoja. Unajua ukisema Harambee Stars.
Yeah.
Harambee Stars.
Yeah.
Unaona? Au ni 11 players plus sema 25. Unaona? 25 it's a team. Baada hao kuna wengine wanakuja tena 25, 25. That's why Nigeria jamaa wameendelea sana.
Mm.
Hapa juzi Tanzania walirudi AFCON, African Cup of Nations after 39 years.
Yeah.
Mwisho walienda 1980 ama 82, 81 hapo. Ikiwa kule Nigeria, Lagos. It took them 39 years ndio wakarudi. Wakina Tino, baadhi ya wachezaji ambao walicheza wakati huo.
Yeah.
Magufuli aliwapatia kipande cha ardhi Dodoma. Kila mmoja alipata nafasi.
Yeah.
Na walitrainiwa na nani? Who was the coach? Emmanuel Amunike. Amunike ni legend wa Super Eagles ya Nigeria na Barcelona.
Yeah, Amunike namkumbuka. Yeah.
Mkaenza kina Amunike, Amokachi, unaona eh? Kina Chidi Nwanu, kina Peter Rufai. Aliwapa kipande cha ardhi. Watakumbukwa as a team. Leo hii tungekuwa na wanyama karibu 500.
Yeah.
Mm.
Wakina Mariga. Sasa hizo wanajenga academy pale Busia.
Yeah, which is good.
Academy. Pale kuna utajiri mzee. Academy kuchipua vipaji.
Yeah, na pia
Uza mchezaji mmoja hivi aingie Real Madrid. Ona kazi ambayo Sadio Mane anafanya.
'Cause
Yaani mtu mmoja pale Bambali Senegal.
Senegal.
'Cause academy uzuri kwanza academy za Africa si FIFA uaga ni forever watakuwa get share.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Like as long as nini, so akitoka hapa, so kaa akitoka kwa hiyo nini academy ya kina Wanyama,
Yeah, akimove, akimove.
Yes.
Mm.
hata akitoka hapa aende Asia wanaget kitu, atoke Asia ende Premier League wanaget
Pesa hapo.
Mm. Mm.
kitu, toke hapo ende Real Madrid wanaget kitu.
Lazima.
Like this is the first nini, ni poa sana ya kudevelop sports.
Mm. Yeah.
Na pia nani anadu the same, eh? Michael Olunga.
Olunga pia nafikiri hapo ndio kuna utajiri. You see, kitu ambacho ulipewa na Mwenyezi Mungu unapozaliwa hivi, the first thing unapewa, na alikujua kabla ya kuwekwa kwa msingi wa ulimwengu, anakupa kipaji, a talent.
Yeah. Yeah.
Education hii inakuja baadaye. In fact, education hii civilization ilianza na Cain, ujuaji mob.
Yeah.
Talent, kuna mtu amepewa tu ni kocha mzuri, kuna mtu amepewa tu ni mchezaji defender, ni defender wa kweli kweli, striker wa kweli kweli. Yaani kuna mtu amepewa tu talent awe tu ni Kipchoge, Eliud Kipchoge. Yaani ukikimbia unakimbia mpaka mwenyewe unasikia nitakana nikate upepo mpaka washenzi wakome, unaona? Unapiga double Olympic gold medal. Mwingine anakuja Jepkosgei, unaona? Mwingine anakuja Eunice Sum, anakuja Asbel Kiprop, anakuja Samuel Wanjiru, eh?
Yeah.
Kuna watu wanavunja rekodi.
Mm.
Faith Kipyegon amevunja rekodi mara ngapi?
Yeah.
Mara mbili.
2 ndani ya siku 7.
Mm.
Unafikiri ni jambo la kawaida?
Ndio.
Yeah, hiyo ni ngumu sana.
Watu wanakuja kufanya case study hapa Kenya na hawa watu. Hawa watu wanaishi aje? Wanatokea wapi? Watu wa aina gani hao? Kipchoge, Eliud Kipchoge anakimbia mpaka rais wa Marekani anakaa White House anatazama mbio riadha. Obama at that time, dunia mzima ilikuwa ni Eni Osama nini?
Yeah, in is
Huyu ni mtu aina gani?
no human is limited. Yeah.
This country ni unique.
Yeah.
Unique in its own way.
Tuna vitu vingi, yani Mkenya mmoja akisambazwa in every country the
Mm.
Yeah.
entire world ni plus.
Mm.
Yani tuna akili extra, lakini sasa sijui nini natuvuruga. Unaona? Huwa sielewi.
Na nini, so tukigo back to Habari 254, apart from hiyo kutaka kupatia
Na before that, utazungumzia SuperSport. Credit sana kwao.
Yeah.
Walitrain watu wengi sana.
Yeah.
Tumezungumzia tu commentary. Lakini ukija kwa production, camera work, EVS hapo kwa production in general, mambo na directors,
Yeah.
Mm.
wametoa watu wa maana sana. Kina ukija kamera saizi kuna jamaa anaitwa Toto, anaitwa Francis Ngira, yuko Arabuni, unaona, kwa sababu ya ubora wake.
Yeah. Yeah.
Yaani Mwarabu nafanya, mzungu nafanya kazi, sema hapana, huja. Kuna jamaa anaitwa Minishi, mambo EVS. Wa Kenya hizi World Cup ambayo imeendelea juzi kule Qatar, Wakenya karibu 10 walikuwa behind the cameras wakifanya hizo kazi.
Qatar. Yeah. Oh. Yeah.
Mm.
AFCON wanazifanya Kenyans.
Mm.
Yes, unaona wakina Mungai, unaona
Mm.
EVS inamaanisha?
EVS unajua ni ubora wa picha. Kuna vile sometimes usizidishe color, unaona kama
Mm.
Yeah.
Mm.
color, yani isiwe overexposed ama vitu kama hizo.
Mm. Color grading.
Kuna wale ma graphics, unaona hapa tulikuwa nazo kila kitu, everything, the best, the entire region they were produced.
Underexposed. Yeah. Yeah.
Hizi AFCON mnaona kwa runinga, Kenyans karibu 10 utaona hapo. Hata ile ya Cairo wakina Moses Ombe walikuwa kule, karibu 10 Kenyans wanafanya hizo kazi.
Yeah. Yeah.
Mbona tusiendelee as a country?
Mm.
Na hii dream yetu ya AFCON, hii AFCON 2027,
2027 ni Kenya, Uganda, Tanzania.
is it feasible? Oh, zote tatu. Okay.
Yeah. Inawezekana kama tutamaanisha. Unajua ukiamua kuoa utaoa tu.
Yeah.
Na kama hutaki uniwe muhuni, utayumba yumba.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Oh, ni joint bid.
Ni joint. Si ni kama zamani ilikuwa East Africa Community.
So kila mtu ako na study moja.
Mm.
Sasa passport ni moja.
Mm. Mm.
East Africa Community.
Yeah.
Yeah.
Although ilivurugwa 1975, Tanzania wakafunga border, lakini mwisho wakafungua.
Mm.
Okay. Yeah, so niko na kuuliza saa juu ya nini, uliamuaje kuingia online?
Online vile nimekuambia, unajua hata ilikuwa ni last year tu sasa
Yeah.
hiyo kitu kuingia kwa nini, kwa mainstream. Unajua nimefanya both radio, radio, TV, TV, radio.
Yeah.
Nimefunza kidogo. Nikaona hapa una record a lot of stuff.
Kama event pale Nyayo, riadha, watu wanakimbia.
Yeah.
Umefanya interviews. Huwezi jua kesho huyu ndiye atakuwa Faith Kipyegon.
Yeah.
Huwezi jua kesho atakuwa David Rudisha. So hizi vitu kwa mainstream ni dakika 1, dakika 2. Ka interview ni kidogo. Sasa kuna hii vitu yote umerekodi. Si sasa kuna YouTube.
Yeah.
Sikusanye zipanga, rusha kule.
Yeah.
In future mtu atakuwa anaangalia, kumbe ilikuwa ni hivi. Unaona? Tuna take advantage of what? Technology.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Ya zamani tulikuwa na document tunaandika nini, sasa hizi mambo kama yamepitwa na wakati, ni dunia ya utandawazi mzee, dijitali, unaona?
Yeah.
Na ndio kukutana na huyo Fazul Khalid, akasema tuweke pamoja.
Yeah.
Maana nilikuwa na yangu Bonga Boli Sports na akawa na Habari 254.
Yeah.
So hii ni habari, matukio ya kawaida.
Yeah.
Mm.
Kuna Shakahola, sijui kuna nini imeendelea, sawa. Mimi kuna Bonga Boli, so which means michezo. So tukaiweka pamoja.
Yeah.
Pole, hatuna haraka, taratibu tu kuchukua,
Yeah, ni hivyo.
Mm.
tunaweka hapo mahojiano. Mwafrika umekuwa kwa siku nyingi, lazima tujue Mwafrika ameanzia wapi, ametokea wapi, umeshawishi watu kwa muda mrefu.
Yeah.
Ndio kitu tunataka tuweke, tusiwe tunaimba tu Jomo Kenyatta, sijui Jaramogi Oginga, Mwai Kibaki. Kuna watu pia hapa wamehesabika katika jamii.
Yeah.
KDB amezaliwa kwenye vidato ndio awe mchezaji nyota. Kuna nini, nini documentary kumuhusu alivyoanza na kuendelea.
Yeah.
Wazungu walikuwa hivyo.
Mchezaji nyota ni a superstar player.
Star.
Superstar, yeah.
Mm.
Yeah, no. Okay. Oh. So far, like some of your most memorable moments ikikame to the online space.
Online space ni
Ama kama hiyo lazima
kunini, niseme mahojiano na watu.
Yeah.
Ndio inanivutia. Unajua in most cases unahojiwa ama unafanya kusikiliza, lakini sio kana mtu unapofanyia mahojiano alafu unaiweka pale unafurahia kuhusiana na kazi yenyewe, unaona ni kitu kizuri, unaona.
Yeah. Na ikikame to SuperSport, like one of the most memorable, apart from of course kushinda, 'cause niko sure kushinda ilikuwa nzuri sana. Kuna kitu pia ulitaja na sikukuuliza, ulisema nini? Like hiyo kazi ilikuwa na ni pesa ndefu ama mshahara mrefu.
Pesa ndefu.
Yeah.
Hela, wanalipa vizuri, hela ndefu.
Yeah. So like vile mliingia hivi ukiwa trainee, salary ilikuwa around how much?
That time tulianza walikuwa wameweka ni kama probation.
Yeah, mkiwa probation.
I think waliweka ni kama probation, but it wasn't supposed to be that way. It was very straightforward.
Yeah.
Unashindwa unapewa kazi.
Yeah.
Lakini sijui wakati huo mbona walichukua muda karibu mwaka mzima hapo kama wananiweka kama freelancing, of which anyway there's no problem.
Yeah.
But mwishowe ndio walipokuja HR alipoweka wakasema mbona hujapewa na ilikuwa upewe mwanzoni. Hiyo hakuwa ameweka ofisi fully vizuri, lakini baada ya kuingiza hiyo department, so but tulikuwa tu sawa tu.
Yeah.
Imeniwezesha, unajua pia kusoma chuo kikuu si jambo dogo, ni hela, there's a lot of money.
Yeah.
Wanajilipia, hiyo discipline pia ni kubwa. Vijana wengi wakipata pesa kama unajua watachanganyikiwa, utaanza kununua maferrari hapa nje na kurukaruka
Yeah. Si nakuuliza, si lazima
Mm.
kama digidigi.
useme like the specific figure.
A six figure.
Oh, ilikuwa six figures, eh? Na like hao tu like the veterans wale wameishi hapo for long, inamaanisha pesa yao ni mingi sana.
No, pale nini mnawekewa tu, kama ni freelance mlikuwa mnapata same, lakini kama ni veterans, because nilikuwa nimeandikwa mimi na Bernard Otieno upande wa commentary Swahili English, Chico, kina James Wakabi, kina alafu wale wengine pia hatukuwa tunaachana mbali kwa sababu kazi ilikuwa mob.
Around the same. Oh, okay.
Yani kazi inakuwa mpaka kuna ukiwa umeandikwa upande huu mwingine unasema hata wacha niachane hii kazi nyingine nini. Because I used to only work for 2 days a week.
Mm.
2 days a week.
Eh, hiyo ya
Yani umeachiwa ufanye research, unapokuja kufanya commentary Peter Drew na kila kitu, yani unazungumza details. Unaona?
Oh.
So ilikuwa ni project nzuri. Na unajua hapa ni Afrika, ukipata opportunity tumia.
Yeah.
So niliitumia vizuri na nafurahia, iliniweka mahali nyumbani, Elimu, mazingira ya kazi, mtandao wa marafiki.
Yeah.
Mm.
Yeah, so naona si kupoteza chochote.
Mm.
Yeah, 'cause nani tulikuwaga
Na ingekuwa wangeendelea mpaka leo ingekuwa afadhali, lakini nashukuru mahali hata wakiondoka nilikuwa niko afadhali.
'Cause nani tulikuwaga naye, tulikuwa naye chuo, James Wokabi.
James Wokabi.
Mm.
Yeah, Wokabi tulikuwaga naye siku. Kitu funny ni hiyo time sikuwa najua ni mtu sports, hawezi jua watu.
Mm. Mm.
Eventually unaona msee amekuwa like one of the top commentators wa sports. So lakini we, like your main passion ikicome to media ni sports, eh?
Mimi by the way, nilipenda wanahabari kwa ujumla. Unajua tulichochewa wengi ambao tuliishi wakati wa kienzi za KBC. Unasikiza matangazo ya vipindi vya watoto, taarifa ya habari, unasikiza matangazo ya mpira. Yaani unakuwa all rounder.
Yeah.
Mm.
So ukiletea taarifa nitasoma, ukileta michezo nitahadakia, ukija camera work zimetraina za cameraman. Ndio nije kwa fully kwa commentary.
Mm.
Nilikuwa nafanya camera work na video editing.
Yeah.
So nikachana nao kwa takriban miaka kadhaa, nikaingia kwa commentary. Commentary unajua uzuri kwamba unazungumza na unaeleza watu matukio. Kwa TV kuna TV na radio.
Yeah.
TV watu wanaona. So una add value, unaongeza thamani kwa kile kitu ambacho watu wanaona. Ndio anakimbia. Okay, watu wanaona anakimbia. Lakini kwa mitindo upi? Unaona? Mfumo ni upi? Unaona? Nani amekimbia upande ule? Je, uwezekano? Yaani unakuwa creative na hupaswi kuongea throughout kwa sababu watu wanaona.
Yeah.
Unagusa kidogo, unatulia, unapiga maji yako taratibu. Messi, unaona?
Yeah.
Kiungwana tu. Taratibu. Lakini radio sasa lazima ujenge kitu inaitwa mental pictures. Una create, unajenga taswira kwa kichwa, akili ya mtu.
Yeah. Yeah.
Mtu ako bafuni, mtu anapika, lakini anasikiliza. Mtu anaendesha gari lakini anasikiza.
Yeah.
Yeah, so
Yeah, ndio fanyaga ile zile exaggeration zenyu.
Mm.
Kuna time nilikuwa na watch game kaa nimeweka tu aim. Ah, hatari, hatari. Na hakuna hatari ya.
R, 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 ah, ah.
sa siku hizi lazima uwe keen kwa sababu watu wanatazama na wana, so lazima uendane, usidanganye watu sana, watakuchoka.
Mm.
Yeah.
Mhm.
So in a nutshell, mimi okay, nafurahia michezo. Nafurahia michezo kwa sababu ni kitu ambacho unalipwa kwa sababu yani unashinda unalipwa kujiamini, lakini kwa sababu ni service umetoa.
Yeah.
Unaona? Kwa kitu kwangu ni rahisi, ni kitu naweza ifanya ni freestyle, bora tu nimepata details ya kile ambacho naenda kushughulikia, alafu inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Taarifa nini nimefanya nikiwa Radio France International, Radio France International for almost 2 years
Mm.
Hiyo ilikuwa after SuperSport ama?
after SuperSport. Na nikiendelea na freelancing, nimekuwa hapo K24.
Radio France wako based?
Wako hapa Nairobi saizi, walitoka Tanzania wako Nairobi.
Wewe ukifanya walikuwa Tanzania?
Walikuwa wameingia hapa.
Walikuwa shaingia hapa. Okay. Lakini hao si wale wako based Alliance? No, hawako based hapo Alliance.
Wako hapa Prism Towers.
Oh, Prism Towers. Okay.
Mfaransa ni Mfaransa tu, yani ni wamoja. Ni France 24 nini wote chini ya ubalozi wao.
Yeah. Alafu after hapo unasema K24.
Kapiga shughuli K24. Unajua nilianza KBC for intern, nimekaa pale for 9 years.
Yeah.
Mm.
Kisha baadaye after hapo nikaingia K24, 24 saizi pambana na utaratibu.
Oh, so saizi bado uko K24?
Tumechomoka sasa, tunaganga yajayo, kuna mahali naelekea.
Yeah. Okay. So imekuwa interesting sana. Unajua nini? 'Cause nikifikiria juu ya Habari 254, si ungeniambia tutaongea juu ya sports hivyo, singefikiria. Because unajua, wow, it's interesting and ni poa kuiona from like someone who's been inside hapo. Umeona like the good, the bad.
Yes.
Yeah. Na nini, players, tukimalizia, players wale the most memorable ama wale wamekuimpress kabisa ikicome to football hapa Kenya, wale umeona maybe wakianza a nervous first game and then they turned into like these great players. Is there any player that stands out?
Wachezaji ni wengi sana. Wachezaji ni wengi. Yaani nasema wale ambao nimewatangaza ni wengi.
Yeah, nasema ule like ame stand out, like unakumbuka siku ya kwanza ulikuwa maybe this one won't make it, and then they just like they found themselves.
Sasa mtu kama unaona mtu kama Olunga, alianza kwanza mimi kuna siku aliniambia, mimi nataka nijitahidi hata nikiachana mpira niwe Ni pundit, niwe mchanganuzi nini hapa SuperSport.
Mm.
Walikuwa wanajua sasa SuperSport ipo na itazidi kuwepo. Ilikuwa ni mtazamo wake, lakini sasa angalia vile ameenda.
Yeah. Yeah.
Atakuwa in future labda pengine atatumika kama anavyofanywa kina
Henry.
Henry na hata hapa Kenya kina Musa Otieno na kadhalika.
Yeah.
Walifanya kazi kubwa sana, na kuna mwingine alikuwa anaitwa Kingatwa, alikuwa mchezaji mzuri sana. Lefty, namzungumzia Kahata, utulivu wake, wananyima Gor Mahia ushindi ubingwa pale City Stadium 2012, alafu Matano anabeba ubingwa upande wa pili huku kwa akiwa na Tusker
Yeah.
Mm.
dhidi ya City Stars. Kulikuwa na kina Shaban Kenga, nazungumzia wachezaji wa kina Ade Omondi, Blackberry akiwa Blackberry, eh?
Odhiambo.
George Blackberry Odhiambo, naangalia sasa kina Wanga amekuja kwa kina Jesse Were, Jesse Were ndiye aende kule Zambia.
Yeah.
Kulikuwa na watu makipa kina Kasaya,
Ule huyu kipa wa TZ wa Tawe alikuwa anaitwa?
Mapunda, Ivan Mapunda arudi Tanzania akaenda Simba, sasa ako na akademi yake kule.
Mapunda. Mapunda alienda gapi?
Ivan Mapunda.
Yeah, 'cause ilikuwaga kuna mathiori ilikuwa ni akijipanguza sijui nini, kulikuwa na
Mm.
Ilikuwa ni mbwembwe tu hizo tu.
ujinga tu. Yeah, za Kenya.
Ni psychology, unajua mpira psychology tu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mm. Mm.
Kulikuwa na Mapunda nakumbuka hiyo time.
So ukija kwa football wamekuwa ni wachezaji hapo wengi tumewatangaza na nawapa heshima kubwa kwa sababu ni kwa sababu yao pia sisi tupo.
Yeah.
Makocha na kadhalika, na mashabiki wenyewe pia wamechagiza. Kwa hiyo tunahitajiana. Kwa pia kuna wakati COVID imeharibu mambo mengi, kaathiri michezo, so tunafurahi iliyeyushwa na sasa tumerudi tena kupambana.
Yeah. Na Ghost anakuagaje as a like working with him kwa media? Kuzujua sasa yeye hana ile nilikuwa nafanya hii, wewe unatangaza tu, I was there. Yuko na hiyo attitude.
Ghost ni mtu wa kawaida sana. Ghost utatembea naye pale kwa madondo, mkae chini mpige story.
Yeah.
Mambo yani unajua mtaa,
Yeah.
Mm.
na mtu wa mtaa ni mtu wa mtaa, ni mtu wa watu kwa ufupi.
Mm.
Yeah.
Licha ya nafasi yake katika jamii, lakini ni mtu wa kawaida. Hata Bernardo tena mtu wa kawaida sana.
Yeah.
Mtaenda mtembee, apewe kuku, afurahi, acheke hapo, mambo ya kawaida sana, unaona.
Yeah.
Unajua kuna watu wameumbwa tofauti. Kuna wale watu ambao ni na unawachukua the way they are kwa sababu ni mazingira yaliyolewa,
Yeah.
Mm.
ama kwa nilimbukeni sasa naona amepata nafasi sasa ndiye ainuke. Kuna wengine pia ni watulivu, ni easy going. Watu ni tofauti, so kisaikolojia lazima uelewe watu na wachukulie jinsi walivyo, unaona.
Mm.
Hatutoshani wala hatufanani.
Yeah.
Waswahili wanasema usifosi tufanane.
Yeah.
Tusifosi tufanane.
Oh.
Kila mmoja hata fingerprints unaona tofauti.
Azi nini? Oh. 'Cause hata nini hiyo story imenikumbusha vile tulikuwa na huyu like ni former Tusker, former alichezea timu gani tena? Kangemi United. Tulikuwa na David Etale.
Etale. Mm. Mm.
Oh, David Etale.
Etale uliwaimwona akicheza hiyo siku?
Etale nimsifai kumsikia.
Ulimsikia tu, eh? 'Cause yeye vile alikuwa anasema by that time sports was so bad that if they won a game tulikuwa napata ni 400 shillings.
At that time ulikuwa pesa hakuna.
For so. Sijui.
400, wakidraw ni 200, alafu wakilose ni straight to Kajito
Mm. Ni wapi walikuwa wanapata chwani? Kuna place walikuwa wanapata 50.
Hiyo
Those days unajua ilikuwa
Oh,
chwani silikuwa.
ni fashion.
ni fair.
Yeah.
Ni fair. Mm.
Miaka ya nyuma unajua ilikuwa ni watu walikuwa wameajiriwa na mashirika.
Mm.
Mulamba, na not Mulamba, anaitwa wakina JJ Masiga, Josephat Murila,
Yeah.
Mm.
Murila kwa KQ. Kuna watu walikuwa KCC, Eldoret KCC. Miaka ya nyuma unajua watu walikuwa Motcom, kulikuwa na Bata Bullets, watu walikuwa wanachezea mashirika kama Posta, Bandari, unaona, wanafanya kazi.
Yeah.
Lakini siku hizi sasa hii ni kazi kabisa, kwa mchezaji hii ni kazi. Unaona?
But yake unajua si kitambo kwa yake si kwa I think just before tu uingie.
90 what?
Ndizo ilikuwa pa 2011, just before uingie tu.
Hapo walikuwa wanapitia kipindi cha maumivu.
Ilikuwa tu majuzi.
Kulikuwa na ukame na mpira
Yeah. Ilikuwa tu majuzi, yeah.
SuperSport ilikuja ikaileta uhai tena. 2007 8 nani wakiingia wanaitwaje?
Sofapaka wakibeba ubingwa 2009, Mathare 2008, kina Dennis Oliech wakija sasa, kina Mulama Titus, unaona?
Mm.
Kina Naduli, unaona, na kadhalika.
Yeah. So kulikuwa na hiyo nini yake akituambia vile walikuwa na go through vitu. Of course, I think after atoke sasa ndio SuperSport wakakam kuinvest kabisa.
Yes.
But ni interesting sana kuona pale imenini. So buda, si tumeshukuru. I think tumeongea sports and I hope wase wameona the power of sports, the power pia of following up on your dream.
Mm.
'Cause hiyo kitu umesema hiyo ya vile a year before ulikuwa na visualize, ulikuwa unaongea juu yake, inakuwaga very interesting thing. Kuna watu wanaitanga the law of attraction. Ushasikia the law of attraction, where if you think, ama siku hizi mnaita manifest, where you think something so much mpaka it turns into reality.
Mm. Yeah.
'Cause mwambiaga watu like nikiwa mtoi nilikuwa nataka sana kufanya media, na nilikuwa nataka kufanya media juu ya kina Obachi Machoka, Jimmy Gathu, nani tena, na huyu mwingine alikuwa anaitwa nani, Jeff Mwangemi.
Mm.
So juu ya Jeff nilikuwa nataka kucheza reggae, si ndio?
Mm.
But then juu ya Dole nikaingia hip hop, ikaanza kuniingia. So nilikuwa nataka sana kufanya hip hop.
Mm.
So in my mind nilikuwa kwa zile za yeah. Nikajipata. So kuna kuwaga na hiyo. So vile umesema the same thing wewe vile ulikuwa unaona, like if there was ever, so sometimes it actually happens.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
So I think vile usemaga the power of the human mind. So ile time ukijiambia I'm not worth it, I'm not worth it, inamaanisha you'll never be worth it.
Mm.
So yeah, think positive, man.
Sure.
Positive thoughts waga.
Hata watu KBC nitamani kuwaona, nilikuwa nawasikiliza. Mungu aliniweka pale nikakutana nao.
Yeah.
Jeff nimefanya naye studio, Omuga kabisa, wote hao. Hao ma legends. So
Yeah.
hutimia, ndoto hutimia.
Yeah.
Mm.
Ule ngine kwa anaitwa Agai Patroba sama Agao.
Marehemu Agao Pat Roberts.
Ilikuwa Agao. Yeye alienda hapa, alienda Ramogi at some point ama.
Alienda Ramogi.
Na ule mama wa Ramogi alikuwa anaitwa nani? Pia alikuwa KBC.
Obege manani? Omolo.
Yeah, I think something Omolo.
Yeah, Mama Kelui, eh?
Oh, ilikuwa Mama Kilui. Oh, ilikuwa Elizabeth Omolo.
Yes.
Is she still there? Why pia ni?
Nadhani yupo, hapo sijakosea.
Yeah, watu walikuwa, those were the days,
Ndio.
Mm.
man.
Mm.
Unajua kuna vitu tunaongea huyu anashindwa. Huyu ndio walizaliwa kukiwa.
Kina Elizabeth Obege, kina Hadija Ali,
Huyu alizaliwa kidogo, internet ikakuja.
kina Salome Galgalo, yupo
Ah.
At least jina Willy Mwangi unajua.
Willy Mwangi.
Yeah.
Jacob William Maunda.
Yenye KBC, yeah.
Oh, alikuwa KBC. Azi. KBC sifahamu vile. Maybe mimi nianzie KTN.
Hao ni watu wa digital, eh?
Yeah.
Oh, KTN. Kina Kasavuli wakatoka kaingia huko.
Okay.
Ah, now you're talking. Yeah.
Lakini hata tukiongea juu ya Kasavuni, nikimwambia juu ya manyasi, unajua manyasi, eh?
Mwaura.
Yes, Lydia.
Oh, okay. At least.
Tumeact kidogo pia, kuna kipindi tumeact kwenye runinga hapo ilikuwa inaitwa The Team.
Mm.
Hapo ndio Ghost kwa wakati fulani, wakati tunacheza cheza ni kama mpira after post election violence, so ilikuwa ni kutumia sanaa
Mm.
Yeah.
kutuliza watu na kuwaonyesha umuhimu wa kuishi kama watu wa familia, coexistence, eh?
Yeah.
Mm.
Yeah.
So saa zile wale main actors ilikuwa others, main actors wanacheza hapo na mimi na commentate huku nje. Ghost anasema, you can be a good commentator.
Yeah. Oh.
Can be a, kimzamzaa tu, na kumbe Mungu naye ni ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho tena 208, 9, 10, 11, 12, 4 years later anawekwa kuwa judge na wengine.
Oh.
Mwisho tena wanakuja wananichagua. Na baadaye namkumbusha, namwambia kuna wakati fulani nakumbuka tukio kitu fulani, hata mimi sikumbuki. Mwisho hiyo, nikamwambia, tulikuwa na Mwaura, nani Waihiga Mwaura, akiwa bado African Nazarene, tukiact wakati huo.
Mm. Mm.
Ananiambia, you can be a very good commentator, broadcaster. Have you got for voice test? You know, how can I join media?
Yeah.
Waiga ananiuliza, nikamwambia, ni passion. Media inabeba kila mtu, lawyer, inabeba daktari, inabeba accountant, mhasibu.
Yeah.
Mm.
So long as you know your background na uwe na passion.
Yeah. Yeah.
Kidogo namuona ameingia kwa media, sasa yuko BBC.
Mm. Mm.
Yeah, watu wame.
Awinja huyo ana act hivi tulikuwa nao. Ule Mwashigadi, sio Mwashigadi, Mugadi.
Awinja, mlio act naye wapi?
Hiyo hiyo the team.
Oh, the team. Oh, okay.
Kina Beringos na kadhalika.
Okay.
Okay.
Damn, the journey. The journey has been interesting, man.
The journey, man.
Nilikuwa college at that time kule multimedia.
MMU.
Diploma ya MMU. Kisha baadaye Super naingia UON. So
But nyi watu wa multimedia wagamekula moto na tukaa sisi wale tulifanya media bila kuenda media.
KMC.
Naona wagamekula moto na sisi.
Huo ni uzushi tu wa nini? Ni uzushi tu. But it's good pia professionally.
Yeah.
Wewe huwezi pewa hapa bunduki, upewe uniform uanze kutembea hapa tu wewe ni askari.
Yeah.
Training.
Yeah.
Upewe stakabadhi, yani uwe assessed waseme umefuzu. Unaona? Ni vizuri hata kama ni certificate tu.
Yeah, najua.
Unaona?
Understand.
That's what utajua when to use that gun, when kutumia pingu, eh? Yani umefunzwa, unaona? Hata dereva ndio utaenda utanunua license, mwisho mambo yakienda tenge. That's why nasema ni vizuri kusomea kitu fulani.
Yeah.
Hata wewe mwenyewe unaweza jisomea hapo ukaenda ukafanya mtihani.
Yeah, najua.
Yeah, so hatuwezi puuzilia mbali umuhimu wa kukaa darasani na kupata elimu wa kitu fulani.
Yeah. Kusoma.
Unaona?
Okay. Maybe waka.
Others utakuwa mugo wa elimu, unatibu watu kijanja na unafanya maovu. Yeah.
Ule alifungwa 29 years. I hope bado iko jela. Ama shatoka. Unajua Kenya ni country.
Labda alitoka nyuma pazia, but I hope.
Kenya jo alikuwa na nini jo. Yeah, so hiyo imekuwa ni episode 185.
185.
So tumekuwa na Michael Were Muhusia. Asante sana Buda.
Asante.
Umetupeleka down memory lane, umetuonyesha kile happening hizo behind the scenes. Na pia umetuchanua juu ya sports jo, si ndio?
A lot, a lot.
Alafu tunaweza ambia wase jo, ukiwa out there jo, kama mtu wako ana talent jo, jua the sports pays bana. Tusikuwe na ile mentality ya kitambo ya doctor, lawyer, engineer. Kama mtu wako hakuzaliwa kwa engineer, hata ufanye nini atakuwa. Yeah, so kuna hiyo nini jo. So kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 185 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.